Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kama una amani. Tupungiane mikono kama una amani. Haleluya. Natamani kusikia kelele za washindi. Shangilia Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana. Mshangilie Bwana maadamu yuko hapa. Shangilia Bwana. Shangilia jemedari wa vita. Shangilia Bwana wa mabwana. Shangilia mfalme wa falme. Shangilia Mungu mwenye nguvu. Shangilia Mungu aliyekimbilio. Shangilia msaada wa kweli. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana. Maana Mungu keti katikati ya sifa. Shangilia Bwana. Oh, mshangilia Bwana. Shangilia Bwana. Shangilia Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Mungu anakaa katikati ya sifa na ngome zinaanguka unapomshangilia. Hebu mshangilie na piga vigelegele kwa Bwana. Piga vigelegele maana ni anaweza. Haleluya. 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 Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ya pekee na upendeleo alionipa uzima, nguvu na afya njema, akanipa tena pumzi ya kuweza kusimama mbele yako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakuja na somo la tofauti kidogo linalosema Bwana asema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu. Haleluya. Haleluya. Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. Kitabu cha Isaya 6 mstari ule wa 8. Nami nautangulia kusoma katika msaada wa Bwana. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, nimtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume, nitume mimi. Haleluya. Haleluya. Ni Mungu anauliza na sio mimi. Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. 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 Nimsikie Bwana akisema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Hili si swali la rahisi wala la lazima. Haleluya. Haleluya. Ni swali la leo kwa kila mtu. Ni nani atakaye kwenda kwa ajili yangu? Ni watu wachache leo wanaoweza kumpigania mwenzake. Ni watu wachache leo wanaosimama kwenye kusudi la Mungu. Ni watu wachache leo wanaohubiri habari njema za Mungu. Naye anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. Atakayemwakilisha Yesu Kristo ni nani? Je, utakwenda? Je, utakwenda? Ni swali jepesi lakini ni swali gumu. Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. Haleluya. Mungu anatafuta watu wa kusimama kwa ajili ya mtu mwingine. Anatafuta watu wa kusimama kuhubiri Injili. Anatafuta watu wa kuombea wengine. Anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. Haleluya. Mungu anatafuta watu. Kitabu kile cha Ezekieli 22 mstari wa 30. Mungu anatafuta watu. Mungu anatafuta mtu wa kusimama, lakini hakupata. Ni jambo gumu sana ambalo ni zito kwa hivi leo kuelezea. Fikiri tuko wengi, lakini Mungu anatafuta mtu wa kusimama badala yake. Je, unajioji namna gani nafsini mwako? Ikiwa Mungu anamtafuta mtu wa kusimama badala yake, ni watu wangapi leo waliojikana kwa ajili ya Mungu?
Ni watu wangapi leo waliojikana kwa ajili ya kutafuta uso wa Mungu? Ni watu wangapi leo wanahangaika huku na kule, hawana msimamo, lakini yuko anayesema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya. Daniel, Ezekieli 22:30. Nikatafuta mtu miongoni mwao, sio kama sisi tulioko hapa hemani, katikati ya maelfu na maelfu ya watu, anatafuta mtu atakayesimama badala yake. Watu wengi leo tumesimama kwa ajili ya manufaa yetu binafsi. Wengi leo tumesimama kwa ajili ya maisha yetu, lakini hakuna anayejikana kumtafuta Mungu katika roho na kweli hawezi kumwakilisha. Leo anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya, haleluya. Sijui leo nilikuwa na ujumbe tofauti, nimebadilishiwa ujumbe madhabahuni. Haleluya, haleluya. Mungu anatafuta mtu wa kusimama, lakini hakupata. Ni ajabu tulioko mahali hapa. Ni ajabu juu ya maelfu ya watu aliowaumba. Ni ajabu kumbe wengine tunamwabudu kwa nje, kumbe tuko mbali na yeye. Nilipotafakari ujumbe huu, ninavyoendelea kutafakari, mimi binafsi ninaogopa. Unaweza ukauchukulia ni ujumbe wa mzaha. Walioko rohoni watanielewa. Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Wapendwa, tuko nyakati za mwisho. Unaposikia ujumbe unatoka, usiusikilize kwa mzaha, usiusikilize kwa wepesi ukasema huyu anasema nini. Kaa tafakari. Mungu anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya, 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 haleluya. Mathayo 9 mstari ule wa 37. Sio mimi, yaliye juu anasema mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Yamkini nisisimame kusema hili. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Unaposimama kumtumikia Mungu, unamsimama kwa namna gani? Unasimama kwa jinsi gani? Unaposema ni mwimbaji, unaimba kwa namna gani? Unaposema ninamtumikia Mungu, unatumika kwa namna gani? Mwingine anatumika aonekane na watu. Mwingine anatumika ili wajue kwamba anaweza kutumika. Mwingine anahubiri kwa sababu yake. Mwingine anasema kwa sababu ajulikane. Lakini Mungu anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Mimi ninasema nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, nitume mimi Bwana, niko tayari. Nitume mimi Bwana. Mwingine unapewa kazi ya Mungu unaifanya kwa ulegevu. Mwingine Mungu anakuita njoo utumike, unasema ngoja tu niende. We, Mungu anasema nimtume nani na ni nani atakayesimama kwa ajili yangu? Haleluya, haleluya. Si jambo jepesi. Tunaangalia mfano wa Musa Kutoka 4 mstari wa 10. Fikiri, hajatumwa, anaanza kujitetea. Anaanza kujitetea. Anasema siwezi kusema neno, mimi bado ni mdogo na ulimi wangu ni mzito. Musa anaanza kujitetea. Je, wewe unajitetea? Je, wewe unajikana? Je, wewe moyo wako unasemaje juu ya kazi ya Bwana? Unatumika vema kwenye wito ulioitiwa? Unatumika vema kwenye kazi uliopewa? Anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya, haleluya, haleluya. Mfano mwingine wa Yeremia. Haleluya. Yeremia 1 mstari wa 6.
Ndipo niliposema, "A Bwana Mungu, Tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Bwana Mungu anaanza kujitetea kabla hajapewa masharti, nenda kule utakutana na hichi, utakutana na hichi. Anasema siwezi kusema kwa sababu mimi ni mtoto mdogo. Na yeye anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Kwa nini anasema? Akiwatazama mioyo iliyoko tayari hakuna. Akiwatazama mlivyokaa hapa, kila mtu ana mzigo wa kwake, anang'ang'ana na lile la kwake. Mungu anasema yuko mahali hapa, jiachilie mikononi mwake, fungua moyo akuhudumie. Unasema oh, hii shida ya kwangu, unaiweka na muhuri. Anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Na leo uwe tayari katika jina la Yesu. Na leo uwe tayari katika jina la Yesu. Leo fungua moyo wako uwe tayari katika jina la Yesu. Unaposikia sauti ya Mungu, fungua moyo wako uwe tayari katika jina la Yesu. Anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Wengi wanalia, wanafikiri wana magonjwa, kumbe wamekimbia wito wa Mungu. Wengi wamekimbia, wana vita ya kifamilia, kumbe wamekimbia sauti ya Mungu. Wengi wana matatizo sugu, wanajiuliza mbona sivuki? Mungu anasema njoo, anza hapa, niko hapa, nitumikie. Mfano mwingine, watu wanasema mimi sina elimu. Nani alikuambia nataka mwenye elimu? Wengine wanasema mimi sina pesa, mpaka nipate pesa ndipo niokoke. Nani amekwambia anahitaji fedha? Wengine wanasema mimi sina uwezo, kwa hiyo siwezi kumtumikia. Wanaotumika wameshazeeka, wamemaliza ya ulimwengu. Nani alikuambia? Anasema nitarejesha ujana wako kama tai. Ikiwa atarejesha ujana kama tai, ufanye nini? Ufanye nini? Umtumikie katika roho, katika roho. Anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Haleluya! Sio mimi ninasema, ni Mungu mwenyewe. Nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Na kabla Mungu hajakutuma, Mungu huandaa anaowaita. Mungu anawaandaa anaowaita. Kitabu kile cha Isaya 6 mstari ule wa 6 na wa 7. Anawatakasa kwanza, anawafinyanga kwanza, anawapitisha, anawanoa, ndipo akuite. Haleluya, haleluya. Isaya 6, kitabu kile cha Isaya 6 mstari ni ule wa 6 na wa 7. Kama umefika karibu.
Kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama.
Hapo ni Mungu anamfinyanga.
Akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa.
Haleluya. Mungu anamtakasa mtu, anamtakasa mtu kabla ya kumwita. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu kabla hajakuita anakutakasa, ndipo anakutuma. Na anasema nimtume nani na ni nani atakaye kwenda badala yangu? Usiogope hali yako, Mungu anakuandaa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitabu cha Isaya 6 mstari ule wa 8 anasema mimi hapa Bwana, nitume mimi. Haleluya, haleluya, haleluya. Warumi 12:1 anasema utoe mwili wako kama sadaka iliyo hai. Haleluya.